Let's continue fighting and never fear anything. I think if God is for us, nobody can ever be against us. Thank you, PP. Hiyo tu ndio nilikuwa nasema.
Okay, thank you for that. Ayo, can you hear me now?
I can hear, I've been hearing you. When do unisikii? Unanisikia sahi?
Oh, sasa nakupata. Hata Oeba?
I can hear you. Can you hear me?
Yeah, I can hear you. You have something to weigh in before we go to Kowino.
Not really. I'm getting so much information. I think after some times I'll have something to weigh in.
Okay, sawa sawa. Kowino, habari yako?
Nzuri sana Pipi, jambo.
Jambo sana, karibu sana huko.
Asante sana, asante sana. Mimi niko hapa nataka kuuliza, I think I want to say that I'll start by asking, did we win? Somehow we won because the first goal ilikuwa ni reject finance bill. Hatujui kama iko fully rejected ama iko fully pulled down, but I think that was first major stride tuliwin. But after that, what was our next course of action? So I'll ask, were we carried away by this witness? Did we try to punch above our weight? Because after that, probably we thought tumenini sana, tume achieve what we achieved last week. So we thought we can achieve everything in one protest. Maybe the next protest tunaweza toa president, the next one tutoe MPs, the next one tutoe CSS and everything. So all is not lost. Today, whatever happened, it was not good. Ilikuwa town, I saw what was happening and I left mapema. I like singetaka kuwa part of protest yenye goons wana interfere ikae ni kama sisi tuna loot vitu because ile wale hawakukuwa watu wa maandamano, watu walikuwa wanasnatchiwa kila kitu. I saw a girl kando yangu alikuwa snatched simu yake na akaenda nayo, and when people started shouting "Mwizi, mwizi," all they do wanakimbia, nao wenye wanakimbia ni watu wao. Ukifika huko unasikia wakisema "Mjaribu kumpiga muone." So huwezi niambia hao ni watu wako wamejipanga. Those are completely hard people, au walikuja na agenda yao, walikuwa wanavunja maduka za watu and all that. It was like ilikuwa very ugly since ungekuwa town. So nataka kuuliza, are we exposing too much? I think we are, because ukiangalia the first protest last week na ile the previous week, protest zilikuwa successful. Do you know why? Because we never exposed too much. Sai kila space, everyone has ideas of what they want the protest to look like, and that is why tulimalizwa leo. That is why nothing was successful today, because we've exposed almost everything everywhere we are going, everything. Hata mpaka ushasema uko na whistle ya green, unaenda kuiblow hapa mpaka hapa na uimbe wimbo ya taifa hii distance mpaka hii distance, na hii distance ingine unaenda kushout "Ruto must go," na hii distance ingine useme "Ruto dinyo" ama "Ruto fuck you." So like they know every single thing we are going to do, and that is why walikuwa wamekona watu. Ukiangalia today, the population that was in town was not the population ilikuwa town last week Tuesday. Why? Do you know watu walioccupy parliament aje? Because the forces did not see it coming. Ilikuwa town last week Tuesday, watu wakioccupy parliament, and nilikuwa nayo na 6000 tulikuwa pamoja. And if you want to know how it happened, ni the moment watu waliingia bunge, all the police that were in the streets walikuwa withdrawn from the streets, wakaenda side ya bunge. Hapo ndio looting pia ilianza. So these people never expected hata hiyo parliament itakuwa occupied, but it was occupied because we did not expose anything. We did not tell them we were going to do it. So if all these spaces, everyone has ideas, kila mtu ako na idea, everyone has a plan. Sahi kila mtu, hata ukiingia, mtu akikuja hapa atakwambia, "Ah, mi naona tufanye hivi, tufanye hivi, next week tuende hivi, tukimbie Moi Avenue, tuingie Kimathi Street, wakitufuata tutoke sijui wapi Harambee Avenue na tutoke hapa ndio tu occupy sijui State House." It will not work. When ukienda vita, when you are going to war, don't ever let your opponent know what you are thinking. Don't let them read your mind.
Weka tu compost, wasijue unafikiria nini. You will be successful, utashinda hiyo vita. But for us, we've let our opponent know na how tunajua they have all the armory yenye wanaweza tumia. Sisi we can only beat them with words and shouting "Ruto must go." Au wanaweza tumia live bullets. How many people are going to risk their lives pale nje wapigwe risasi and maybe their families depends on them? There are people here on this platform, I'm not criticizing anyone, but there are people wenye wako in a position of kwenda maandamano, but wamekuwa wakiincite watu, wakiambia tu watu, oh, okay, for lack of a better word, let me just say incite. Wamekuwa wakiambia watu twende maandamano, twende maandamano, twende maandamano, but when ikifika time ya maandamano utapata hawako maandamano, wako Twitter tu, probably wana incite, wanasema anachukua hata video kwa time kwa nini ayo akipost video, akiupload video, because maybe ako na 50,000 followers na ayo ako na 4000 followers. Ayo akiupload video sasa iko na 38 views, yeye ashachukua, amedownload, amepost kwa account yake, imepata 1000 views. Wewe utafikiria yeye ndiye ako kwa scene, amechukua hiyo video. So watu wanachochana sana, but they are not in the ground, hawako kwa ground. So kitu naweza sema ni tuache kila saa tukikuwa kwa space tuko like, ah, tufanye hivi, we do this, what. So what is the next strategy? The next strategy is we don't say what the next strategy is. Watu wakae kama wajinga, tuone kama finance bill itakuwa withdrawn, then people take next course of action, because hizi tunafanya kwa hizi spaces, venye tu umesema, hata mto wao Shalio ama sijui nani ama sijui General ama Lotus kwa hizi spaces, let me tell you one thing, hata mkiwatoa bado kuna accounts hapa. That one account that you are not suspecting ndio ina collect intelligence hapa ndani. So hata tukick nani hapa out, intelligence bado itakuwa collected. So
Lakini ngojea nikuulize, kama huyu Lotus, PPT na Ayoi, kuna namwona kwa hizi spaces, but you see, when you really know that it is somebody is following you. I was in a space that watu wanaongea Kisomali. Niambie, Lotus anajua Kisomali. She stayed in that space for 2 hours. 2 hours, my friend.
Wanakuanga, unaona hii account, unaona Hana, let me tell you, Hana, let me tell you, account ya Lotus na account ya Shalio nimeiona wakati wa kuanzia Vibe Central ikianza, initial Vibe Central 2021 na Whiskey Gang.
Anajua Kisomali.
Those two accounts have always been there. So hizi ni account nimeziona kuanzia 20
Kama watu wanaongea Kisomo, anaelewa Kisomo jameni, hata kama ni Kiswahili ni sawa, Kizungu ni sawa.
kila space wana, let me tell you,
Watu wanaongea Kisomo, anaelewa Kisomo. Ameketi kwa hiyo space na ni Walendo, watu wa Somalia.
But I think
yeah, so hizo ni account zinakuanga kwa kila spaces.
some people join spaces to network.
But nobody is talking. No, I don't believe she understands Somali. These people actually was a Somalia space. They were discuss. They wanted me to tell them what was going on in Kenya, and people were talking in Somali. Demo amekaa hapo, mi nashindwa, Allah, nimenotice account juu najua. I'm thinking, huh? I've seen this account somewhere. And imekaa hapo mpaka space imeclosiwa. I say, hiyo ni mchezo.
Yeah, so mi nikimalizia naweza sema I think we did our best. We've tried. Hata hiyo today we've tried. Probably giving up is not an option, because if we give up, we will be terrorized. But all I can say is, number one, let's not try to punch above our weight. One struggle at a time, because pia ni kama tume lose goal yetu. Wengine wako street, Ruto must go, wengine wako streets kutoa parliamentarians, wengine wako street kufanya. So watu wako na different goals, because the fact that hatuna leader haimaanishi hatuwezi kuwa organized. Hiyo ni kitu moja tunafaa kujua. The fact that we don't have a leader doesn't mean we can't be organized. Kila mtu ako na plan. Hata juzi mliona plan ya Miguna, pia nilisikia alikuwa na plan yake, but where is he? He wants 10 million people on the street. Will he be the 9,999,000 person? Ama yeye ndiye atakuwa anajaza hiyo the 10th million person? Hizo ndio vitu tunafaa tukuwe tuna consider. So kila mtu asikuwe na plan, because if we all have plan, we will fail terribly. So if we want to win, tukuwe na strategy mzuri, na hiyo strategy isikuwe inatoka kwa kila mtu, na tusi expose strategy yetu. Let us just be smart people. I believe kila mtu amesoma kwa hizi platform, because si kila mtu ako Twitter. So I believe watu wako Twitter wanajua vitu wanafanya. So let us just try to be smart na tuache kuonyesha kila mtu, oh, kila nini, because I hapana, I think we've exposed too much. The fact that we achieved what we achieved last week on Tuesday na president akawithdraw finance bill on Wednesday, tulikuwa tunajiona ni kama sasa tumekuwa Ule boxer alikuwa anaitwa nani? Anyway, let me enter na WWE. Tulikuwa tunajiona ni kama sasa sisi ni the Undertaker, hakuna mtu anaweza tupiga. Tuko yani sisi ni the dead man, sisi tunaweza walk hata hadi State House. So please let us be organized, let us not expose too much. Thank you.